Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapendwa wote tunaofuatilia channel yetu pendwa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Huu ni wasaa mwingine wa kuendelea kupeana darasa mbalimbali kupitia channel yetu pendwa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Na imekuwa ni ngumu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ikawa ni rahisi zaidi kuendelea kupeana darasa hizi kupitia chaneli yetu pendwa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Napendelea kuwakumbusha tena kuwa usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu pendwa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, kwani unapobonyeza neno subscribe ndipo utakapoendelea kupata darasa zetu kupitia chaneli yetu pendwa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Imekuwa wakati mwingi sana tukawa tuko bize katika shughuli mbalimbali, lakini watu wengi wakaendelea kutuma komenti zao kupitia video zetu mbalimbali kuwa tunahitaji tuendelee kupata mwendelezo wa darasa mbalimbali. Hivyo basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo ametujalia tukaendelea kutoa darasa hizi kupitia chaneli yetu pendwa hii. Hivyo basi usiache kubonyeza neno subscribe kupitia chaneli yetu hii ili uendelee kupata vipindi vinavyoendelea. Imependelea au vizuri zaidi kuwa leo niendelee kutoa darasa kupitia chaneli yetu pendwa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Hivyo basi leo tumekuja na darasa letu linalohusu hii talasimu. Hii talasimu inaongelea masuala ya mahaba au ufanyaji kazi wake ni kuhusu mahaba. Hivyo basi leo tutaifafanua hii talasimu namna inavyofanya kazi za mahaba tena kwa haraka ndani ya siku tatu. Ndani ya siku tatu talasimu hii inafanya mahaba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah Taala. Hivyo basi talasimu hii itafanya vipi kazi? Talasimu hii inafanya kazi, lakini ufanyaji wake kazi unatumia hii mishumaa. Ufanyaji kazi wake unatumia hii mishumaa. Ndani ya siku tatu inatumia mishumaa mitatu. Talasimu hii maandalizi yake na namna ya kuitumia. Kwanza hii talasimu ina mambo mengi ambayo imeandikwa humu, lakini talasimu hii inakuwa inatumika kupitia mshumaa huu ndani ya siku tatu, lakini ni makudama pia ndio wenye kutumika katika kutuma au katika kumvuta mtu kimahaba kwa haraka zaidi katika hizo siku tatu. Siku ya kwanza itatumika mshumaa, siku ya kwanza itatumika mshumaa, na talasimu hii kuna namna yake katika maandalizi ambayo unakuwa unaandaliwa mshumaa huu kwa kukunjwa kwa namna hii. Haya ni yanakuwa ni maandalizi yake. Ukitaka kutumia mshumaa na talasimu hii kimahaba, ndio unakuwa unakunja kwa namna hii. Nadhani mnaona ndugu zangu mnaofuatilia chaneli tupenda hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, huu mshumaa unakuwa unafungwa kwa design hii. Ukishafungwa kwa design hii, kinachofuata unachukua uzi. Uzi huu unatakiwa uwe uzi mweupe. Uzi unaotumika hapa utakuwa uzi mweupe. Kisha talasimu hii na mshumaa huu huwa inafungwa kwa taratibu. Hapa naelezea mfano uhalisia jinsi unavyotakiwa kufunga, lakini huwa unafunga kabisa kwa taratibu, ibane kila pahala kwa namna hiyo. Nadhani mnajionea jinsi inavyokuwa talasimu inafungwa kwenye mshumaa huu. Ikishafungwa talasimu hii kwenye, naam, kuna simu zinaingia hapa. Tuko kwenye darasa wakati huu. Mshumaa unakuwa unafungwa kwa mazingira ya namna hii. Mshumaa unakuwa unafungwa kwa mazingira ya namna hii, alafu inatafutwa kitu maalum ambacho cha kuwekea pale ukishautega ili iweze kutumika. Nisaidie kile kifaa ambacho Tunachokitumia kwa ajili ya kutuma mshumaa huu kimahaba, kumvuta mtu kimahaba, kimapenzi. Wengi wao wanakuwa wanasumbuliwa sana na mapenzi. Patia dakika inshallah ili tuweze kwenda nazo sawa. Mshumaa huu unakuwa na taratibu zake ambao unakuwa unategwa. Ukishategwa kwa mazingira kama haya, mshumaa huu unakuwa unawashwa, lakini ananuiliwa yule anayehitaji kuitwa kimahaba. Kwa akishanuiliwa yule anayeitwa kimahaba, ukishamnuia basi sasa ndo unaweza ukautumia kimahaba kuna nini kumvuta yule unayemhitaji. Lakini vile vile pia unakuwa unamhitaji, zinasomwa kul a'udhu birabbin nasi 100, lakini kila inapofika 10 basi ananuiliwa yule anayeitwa kimahaba, kumtia moyo wake wasiwasi, kumvuta kimahaba kwa haraka kabisa kimapenzi. Lakini pia niwahi kidogo kutokana na dakika zetu ni chache sana katika video yetu. Tarasimu yetu hii jinsi tunavyokuwa tunaiona huwa ina sehemu za kuandikwa majina. Hivyo basi naombi moja na napendelea zaidi, insha Allah usiache kubonyeza neno subscribe katika channel yetu pendwa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, na darasa letu hili litakuwa na part 2 ndio litaelezea unajazaje majina humu, lakini pia ni dawa gani ambayo unakuwa unaifungia humu katika tarasimu ili uweze kufunga katika mshumaa huu, kwa sababu kwani kuna dawa ambayo inakuwa ni mwinamo, kuna dawa ambazo zinakuwa ni mvuto na kadhalika. Hivyo basi tutaelezea katika part 2 ya video yetu hii. Usiache kubonyeza neno subscribe ili iwe ni rahisi kuendelea kupata darasa zitakazoendelea katika chaneli yetu pendwa ya YouTube hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala.